Sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaita maswahaba akawaambia, kaeni hapo. Akawaambia maneno yafuatayo. Aliwaambia, yushiku antadaa lakumul umamu kama tadaa al-aklatu fi qasa'atiha, zinakaribia zama ambazo nyinyi mtatawaliwa na mataifa yasiyomjua Allah kama vile watu wanavyotawala sahani ya chakula, wanavyoizingira sahani ya chakula. Kidume kimoja yasemwa alikuwa Hudhaifa bin al-Yaman, akauliza, amin qillatuna ya Rasulullah, hivi kipindi hicho unachosema Mtume ambacho mataifa yasiyomjua Allah yatawatawala Waislamu, sisi tutakuwa wachache ya umaidhin? Mtume akamwambia, akawaambia, la bal antum kathirun, nyinyi mtakuwa wengi, walakin ghuthaa ka ghuthai saili, lakini mtakuwa kama mapovu pia ya bahari, hayawezi kukusaidia chochote. Mko wengi lakini hamsaidiani, majungu, fitina, hasadi, hizi ndizo zimetawala katika mioyo ya Waislamu. Hizi ndizo zimetawala katika mioyo ya Waislamu. Nakwambieni Sheikh Madadi, nakupa mfano mmoja. Unaweza ukafanya kheri kwa mtu, tumefahamiana eh? Ukamchukua mtu, ukamchukua ndugu yako Muislamu, ukamwambia kaa hapa na wewe upate ugali, kaa hapa msikitini kwangu na wewe mambo yaende. Shekhe, baada ya miaka mitatu utakuja kusikia fitina imeanza pale msikitini kwako. Nadhani kipindi cha nyuma ulikuwa unaona. Na fitina hiyo ukianza kuipelemba pelemba na kuitafiti, unakuja kukuta yule ambaye uliyemkaribisha pale ndio anakufanyia. Hii ndiyo ilivyo kwa Waislamu. Hii ndiyo ilivyo kwa Waislamu. Nawakumbusha kwa mwanafalsafa mmoja wa Kiislamu ambaye alikuwa anaitwa Zuhair bin Rabia bin Rabah. Huyu kunia yake watu wanamuita Abu Sulma. Huyu mashairi yake mengi baadhi ya maswahaba walikuwa wanayapenda sana. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanavutiwa na vesi za huyu bwana ni Umar ibn al-Khattab. Alikuwa akimsikia Zuhairi anamwaga yale mambo yake, Umar ibn al-Khattab anafurahi sana, kwa sababu yeye alikuwa anafundisha hekima, busara, kukosoa kila kitu. Siku moja alisema maneno haya yafuatayo, nakupeni na nyinyi muyachukue, kama unaweza kuyaandika yaandike. Alisema hivi: waman yaj'alil ma'rufa fi ghairi ahlihi yakun hamduhu dhamman alayhi wa yandamu, yule ambaye atakayefanya wema kwa mtu ambaye astahiki kufanya wema, shukurani yake itakuwa atatusiwa. Nikisema atatusiwa mtafahamu eh? Ni Kiswahili hicho shemadadi. Itakuja siku atatusiwa, itakuja siku atafedheheshwa, itakuja siku atalaumiwa, alafu atakuja kujuta. Sisi walimu tuna misemo yetu ya mithali, tunasema shukurani ya punda, shukurani ya punda mateke. Hii ndiyo ilivyo. Haya yapo na tunayaona, haya yapo na tunayaona. Kwa hivyo hasara ya kukosa umoja ni lazima tutapigwa kama mpira wa kona, tutapigwa huku, tutapigwa huku, tutapigwa kule, ukienda kule chali, Hakuna kwa kukimbilia, kwa sababu hiyo ni ahadi ya Mtume na ni ahadi ya Allah. Ahadi ya Mtume na ni ahadi ya Allah kwamba kama hamtokuwa wamoja, lazima mataifa yasiyomjua Allah ndiyo yatamiliki dunia. Na ndio hivyo, kwa sababu dunia hii ilikuwa inamilikiwa na Waislamu. Dunia ilikuwa inamilikiwa na Waislamu. Wapi tumekosea? Tumekosa umoja. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa.
Lakini kwa sharti in kuntum mu'minin. Imani haiwezi ikatengenezwa kama umoja hakuna. Watu wanakuwa na imani wametoka katika kutengenezwa wa umoja, alafu ndiyo imani inachukua nafasi. Bila ya umoja hakuna imani, bila ya umoja hakuna amani, bila ya umoja hakuna maadili. Lakini hata huu wingi wetu huu ambao tupo tunajivunia sisi Waislamu kwamba sisi tuko wengi bwana hivi, tunaongopeana. Wama aktharu muslimina hina ta'uduhum walakinnahum fi naibati qalil. Mnajiona mko wengi, lakini kweli tukihesabiana hapa Waislamu tuko wengi, lakini katika suala la umoja na matatizo ni wachache. Huwezi ukawakuta Waislamu hivyo. Kwa hivyo hatari za kukosa umoja, kwanza tutamilikiwa na mataifa; pili, umoja wetu utatoweka na nini, tutakuwa separate; tatu, uhasama, uadui, hasadi itachukua nafasi katika mioyo ya Waislamu. Alkhitam, hitimisho. Nawaomba sana, nawaomba sana, kongamano hili liturudishe katika umoja. Naomba sana tena sana, kongamano hili liturudishe katika umoja. Kuna watu wanachanganya, kuna kitu kinaitwa iftiraqu na kuna kitu kinaitwa ikhtilafu. Hivi ni vitu vya kisharia zaidi, kiutaalamu. Ikhtilafu itabaki kuwepo mpaka kiyama kitakaposimama, ila tu itakuwa imegawanyika. Kuna tofauti ambazo mitazamo ambayo inafaa na mitazamo ambayo haifai, lakini itabaki. Kama mitazamo ilikuwepo katika enzi ya Nabiyullahi Daudi na Nabiyullahi Suleiman, kila mmoja alikuwa na mitazamo yake. Ikaja katika karne ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu Mtume akaridhia mitazamo hii. Mitazamo itakuwepo mashehe, hii mitazamo itakuwepo, haiwezi kufa, isipokuwa kitu ambacho hakitakiwi katika Uislamu, iftiraku, uhasama, kugombana, kukufurushana, yani kupeana maneno mabaya. Kuna watu wanaitwa ahlu takfir, ukifanya hili wewe motoni, ukifanya jambo hili tu wewe kafiri. Hile ndio haitakiwi katika Uislamu, hiyo ndiyo haitakiwi katika Uislamu.